Jesus,
Alipofika kaburini kwa Lazaro hakukemea.
when he went to the grave of Lazarus, he did not rebuke.
Kuna changamoto zitakuachia leo kwa sababu ya shukrani yako.
There are challenges that will let you go because of your thanks.
Yesu alipofika kaburini kwa Lazaro alishukuru.
When Jesus went to Lazarus' grave, he was thankful.
Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 38, hakuna mahali ambapo Yesu alikemea hapa.
When we read John chapter 11 and verse 38, there's no place where Jesus rebuked.
Hakukemea, alishukuru, akasema Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia.
He didn't rebuke. He was thankful. Father, I thank you for your heard me.
Yuko mbele ya kaburi, maiti iko ndani ya kaburi, imeoza, ina siku 4 ndani ya kaburi, lakini alijua nguvu ya shukurani.
He's before the grave. The dead body is in the grave. It is rotten. It has 4 days in the grave. But he knew the power of being thankful.
Aliposema nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
When he said, I thank you for you have heard me.
mbele kule akaita Lazaro, njoo huku nje.
Before that, he called Lazarus, come out.
Tayari umeshamshukuru Mungu.
You've already thanked God.
Sasa ninakupa nguvu, chochote kilichozikwa juu ya maisha yako ninakiita kije kwako, ninakiita kije kwako.
Now, I'm giving you power. Whatever is buried in your life, I call it to come to you. I call it to come to you.
Kama fedha zako zimezikwa, ninaziita zije kwako.
If your money is buried, I call it to come to you.
Kama ndoa yako imezikwa, naita ije kwako.
If your marriage is buried, I call it to come to you.
Kama huduma yako imezikwa, naita ije kwako.
If your ministry is buried, I call it to come to you.
Kama taaluma yako, elimu yako imezikwa, naita ije kwako.
If your study certificate, I call it to come to you.
Kama uchumi wako umezikwa, nauita uje kwako.
If your status is buried, I call it to come to you.
Sema, ewe fedha zangu, njoo,
Say, my money, come,
njoo kwangu.
come to me.
Ewe mauti, niache.
You dead, let go.
Ewe mauti uliyeshikilia fedha zangu ndani ya kaburi la uchumi mbaya, achia fedha zangu.
You dead, who is holding my money in the grave of bad economic status, let go of my money.
Ewe fedha zangu, ninakuita kama Yesu alivyomuita Lazaro, njoo.
My money. I'm calling you like Jesus called Lazarus. Come.
Ewe afya yangu, ninakuita kama Yesu alivyomuita Lazaro akiwa maiti, njoo.
My health, I'm calling you like Jesus called Lazarus while he was dead. Come.
Lazaro alitoka akiwa mzima.
Lazarus came out while he was whole.
Lazaro alitoka akiwa mwenye afya.
Lazarus came out while he was in health.
Muujiza ukatendeka.
The miracle happened.
Na mimi sasa, chochote kile kilichozikwa, iwe afya yangu, ya mme wangu, ya mchumba wangu, ya mke wangu, iwe biashara yangu, iwe elimu yangu, iwe watoto wangu, ninawaita, ninawaita, ninawaita kama Lazaro alivyoitwa na Yesu.
And I now, whatever is buried, whether it's my health, of my husband, of my spouse, of my wife, whether it's my business, whether it's my education, whether it's my children, I'm calling them. I'm calling them. I'm calling them. Like Lazarus was called by Jesus.
Njoo,
Come.
njoo pesa zangu, njoo uchumi wangu, njoo cheo changu, njoo afya yangu.
My money come. My status come. My level come. My health come.
Ita, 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 kaburi liachie, kaburi liachie, ita, omba kwa nguvu, ita.
Call it. Call it. The grave, let go. Call it. Pray in power. Call it.